Treni ya TAZARA, Tanzania Zambia Railways. Nimetaja Kiingereza kidogo hapo ujue urefu wa barabara hii na historia yake, namna ambavyo inazungumzwa kwa muda mrefu. Na hii ni barabara ya gari ya mwendo kasi, zamani tulikuwa tunaita hivyo, ama treni kwa lugha rahisi unaweza kuzungumza hivyo. Imekuwa na historia kubwa sana na imekuwa ni shirika la TAZARA ambalo limekuwa na historia ambayo historia yake huwezi kuieleza kwenye taswira ya kawaida. Leo hii tunazungumza na wewe Jambo TV, tuko katika stesheni ya Dar es Salaam. Tumefika hapa kwa ajili ya kufuatilia menendo na mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea katika treni hii. Pamoja na mambo mengine, yako mambo ambayo tumeyaona hapa na tumeona tuna haja ya kukuonesha. Maswali tunayojiuliza, TAZARA iko hai? TAZARA imekufa? Ama TAZARA kitu gani ambacho kinaendelea? Je, inawafanya kazi? Ina watumishi? Kwa namna gani wanafanya kazi? Kwa namna gani wanatimiza majukumu yao ipasavyo? Haya yote ni maswali mengi ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine unaweza ukajiuliza na kupata majawabu ya kina kile ambacho kinaendelea. Ndani ya saa 24 zilizopita kulikuwa na mjadala mpana kuhusiana na abiria waliokwama katika stesheni ya Dar es Salaam. Abiria hao ambao mwanzoni waliahidiwa ya kwamba wangesafiri Septemba 3 majira ya saa 4, saa 5 mpaka majira ya saa 7, lakini imekuwa ni tofauti. Wameondoka majira ya saa 7 za mchana wa leo Septemba 4. Hata hivyo, mjadala ulikuwa mpana kutokana na namna ambavyo kazi zao zilivyo na namna ambavyo wao wanafanya shughuli zao, lakini mwisho wa siku wamesafiri. Ndani ya abiria hao kulikuwepo na wazee, wakina mama wanaonyonyesha na watu wengine kadha wa kadha. Hata hivyo, wamehoji maswali mengi zaidi. Kwa nini wamechukua saa takriban zaidi ya 20 kuganda katika stesheni moja bila kupata maelezo yoyote? Yako maelezo ya kwamba miundombinu waliokuwa wanaitumia na miundombinu ilikuwa haifanyi kazi kwenye baadhi ya maeneo na baadhi ya mabehewa ndio kilichowafanya wao waweze kuchelewa. Lakini hata hivyo, kwa nini hawakupata taarifa sahihi? Kwa nini mamlaka husika zilipotafutwa zimeshindwa kutoa ushirikiano wa kutosha kwa abiria hawa ambao wamelazimika kulala stesheni tofauti na matarajio yao? Tukiwa hapa, mimi pamoja na mwandishi wangu tumepita katika maeneo tofauti tofauti kujiridhisha, kuona mazingira yakoje, na hii ni baada ya kupata taarifa fiche ya kwamba mandhari ya eneo hili la stesheni ya Dar es Salaam hayako rafiki. Tukitazama hivi sasa, tutakurudisha nyuma zaidi stesheni ya Dar es Salaam, namna ilivyokuwa inafanya kazi, namna ilivyokuwa inavutia, mishemishe na pilika pilika katika eneo hili, na ikizingatia stesheni hii iko katika jiji la kibiashara, ilikuwa si haba, lakini leo ni tofauti. Eneo ambalo wanategemea abiria watakata tiketi ni kama limepoa, kama halina watu. Na leo tunazungumza ni siku ya Jumanne, ni siku ya kazi kabisa, ndani ya kazi kabisa, watu kazi zinafanyika, lakini kwa nini kumekuwa na ukimya wa kiasi hicho? Leo tunazungumza ni siku ambayo pengine ulitaraji kuona mishemishe za watu kufanya shughuli zao za kibiashara, mizigo na watu kutumia treni hii kama sehemu ya kufika katika maeneo ya Morogoro, Mbeya na maeneo mengine kama hayo, lakini imekuwa ni tofauti. Haitoshi, tumeangalia maeneo ambayo abiria pengine wanapumzika ni tofauti. Yako maeneo watu wanaifahamu stesheni ya Dar es Salaam yanafahamika kama eneo ambalo linatumika kwa ajili ya kupumzikia watu ghali zaidi ama watu wa wastani, kwa maana ya maisha fulani hivi, eneo ambalo wataenda watapata vinywaji, watapata chakula wakati wakisubiri usafiri ama wakishuka kutoka kwenye usafiri na kuelekea katika maeneo mengine. Leo eneo hilo ukienda ni kama vile uelezwe tu kwamba eneo hili ni eneo mashuhuri watu ambao wanaweza wakaketi kwa ajili ya kupata vinywaji, vyakula na vitu vingine kama hiyo. Watu pekee ambao wameonekana wako serious katika stesheni hii ni wale wanafunzi waliokuwa katika mafunzo kazini. Watu wanasema wako field. Wao tumeona wakiendelea na shughuli zao, lakini shughuli gani wanazoendelea nazo hapa? Tumejaribu kuzungumza na baadhi ya watumishi wa muda mrefu hapa, kwa kutokana na heshima yake na kutokana na maombi yake mtu huyu tumezungumza naye ili tuweze kujua ukongwe wake katika eneo hili tangu anafanya kazi miaka ile ya TAZARA ile ambayo wengi tunaijua na TAZARA ya sasa. Anazungumziaje huyu hapa? Hapo mwanzo ilikuwaje kwa maana ya mazingira?
Sasa kila wakati bwana, inabidi sasa nchi inapokuwa ndio inapokwenda. Bwana. Kwa sababu kipindi cha uhuru ndio tukapata uhuru, bwana, majengo kama hivi kipindi cha Bwana Nyerere. Katawala miaka mingapi? 20. Na alije ndio kajenga huyo kuanzia 70 mpaka 75, kamaliza miaka 5.
Na Nyerere ndo alizijenga hizi.
Akakabidhiwa jengo hili. Usafiri kulikuwa unafanyika kama kawaida. Mzee kajiruhusu, jamani, mimi nimeshakuwa mzee, kwa hiyo Bwana Mwinyi atakuwa anashika madaraka. Mzee bwana, nakumbuka mimi kipindi hicho nasoma somo. Akaja Bwana Mwinyi miaka 10, akaja Bwana Mkapa Miaka 10, kaja bwana Kikwete miaka 10, kaja mama huyo Magufuli.
Miaka karibu 6 na kitu hivi.
Sasa kadiri utawala unavyokuwa basi utawala unavyokuwa basi inabidi ndio hivyo.
Miaka 5 na kitu.
Sasa changamoto inakuja kutokana na sisi wananchi au wa makabila wanayoishi katika Tanzania. Unajua juzi hapa kila baada ya miezi mitatu tunapata ugeni wa Afrika Kusini wanakuja hapa na treni lao.
Wanakuja hapa.
Kwa kweli gumba treni kama mabehewa 16 hivi.
Wanakuja hapa TAZARA.
Wao wanakuja wanawaleta wale jamaa zetu watalii wale wako kule bwana. Wanakuja hapa na wafanyakazi wale wa Afrika watakuwa wapo, wazungu wale wanaenda uwanja wa ndege wanapeleka kwenye sehemu za wanyama. Baada ya miezi mitatu wanafanya hivyo. Sasa nao kule sasa inabidi Waafrika wale wa kusini, kwa mfano mimi nakuchukulia juu juu ninavyosikia au niko katika vitabu fulani kwamba wale wanafanya hivyo kwa sababu mzee alivyo kipindi watu wanadai uhuru, Bwana Mugabe amemsaidia sana mzee Nyerere. Sasa wale wa Afrika Kusini, wale jamaa zetu wa kutoka Canada, Argentina, sijui Marekani, kwa pale ni karibu kuruka kwa ndege mpaka pale, alafu kuja pale kuja huku ibidi ndio wanachukua dude hilo waje huku. Sasa wale wakasema sisi tunampelekeni, je, mafuta vipi? Mafuta tutatoa sisi haya kule tunawapeleka, jamani, sisi tunamsaidieni hapa. Tukawapeleka kule, wale watatusaidia na sisi mafuta ya kurudia huko. Tumemaliza mkataba huo.
Sasa eti ukiangalia kwa maana yake sasa hivi hapa kuna wafanyakazi wengi lakini ambao wanafanya.
Hapo tupo tunafanya.
Na wewe ni miongoni mwa wafanyakazi. Una miaka mingapi hapa mzee wangu?
Na mwaka karibu na hapa kutoka kipindi cha nimekuja hapa kipindi cha Mkapa mwishoni.
Kipindi cha Mkapa mwishoni.
Kwa hiyo na miaka 25.
Na mnalipwa na serikali.
Na chini sina shirika ya TAZARA.
Shirika la TAZARA. Na wanawalipa vizuri tu.
Sasa ndio hivyo sasa.
Sasa ndio maana yake ieleweke.
Sasa sasa hiyo ndio. Sasa siwezi nikaongea ndio hivyo hivyo. Kinachopatikana basi inabidi uishi.
Na mko wengi.
Sasa unajua wewe bwana, kama unavyoona hali ya
Yaani nachotaka ni wazo unajua kwa sababu gani? Vipi watu sasa hivi wanatumia lakini huo usafiri?
kama sasa umeondoka, ulikuwa sio ukuta wewe.
Nilifika si nimekuta ule mdau labisha labisha sasa wale watu
Basi wameondoka sasa hivi. Jana hawakuwa, jana walikuwa hawakwenda.
wameondoka.
Ibidi gari kalala hapa kwa sababu imekuja muda mbaya, hata wasafiri wamelala wengi hapa.
Okay.
Kwa hiyo wamesema wanaenda saa 12 na mimi nilivyotoka nyumbani na kuja hapa na wakuta wapo. Wakawatangazia jamaa saa 5 nikaondoka, basi gari ikaondoka saa
Kwa nyinyi hapa majukumu yenu hasa ni yapi?
5. Mimi kila unajua kila watu wana kitengo chao bwana cha kufanyia kazi. Mimi niko hapo baada ya kunini chini yake pale kuna bamu, kuna banda kubwa bila naosha mablanketi, mashuka, kuna mashine fulani pale, basi mimi kazi yangu ndio hiyo.
Okay. Na huko kwa miaka mingi manake.
Niko sasa na mimi ni wapo wao sasa wamechukuliwa siku, kuna hii daladala zinaishia Mwakanga pale.
Hongereni sana. Vijana vijana wapo?
Ndio wako wengi tu, wengine wakichelewa kwa sababu wametoka mbali wanalala hapo ninapofanyia mimi kazi.
Okay. Wana
Sasa na mimi nasogeza siku zangu, nikaona mimi nikitoka hapa tena sina haja ya kufanya kazi. Mara bora nikapumzika kama na kibanda changu basi mimi napiga usingizi mwana, kama kuna kijana wangu bwana kanitafutie nini hapo basi ndio nasogeza sogeza siku.
ila hongereni bana, mmetumikia taifa sana. Jambo jema, lakini sasa hii miundombinu bwana
Sasa nyinyi ndio vijana ambaye mnajenga nchi hii, nani nyinyi sasa?
Sisi vijana
Hali kama hii kweli unazizika.
sio sawa. Yaani unajua
Ukiteremka hapo chini hapo kuna ukiangalia juu kweli hali inaridhisha.
sasa kwa nini mwambii jinsi mko hapa miaka yote?
Hilo mimi siingilii kati. Au naongelea kwa mfano na kuongelea wewe kama kijana ambaye unaweza ukaandika kwenye barua kwenye nini, jamani kuna nini na nini, au kwenye TDC huko ukaongelea, kwa sababu msomi.
Nakuelewa. Ndio.
Ndio tulikuwa tunapata usafiri wa Zambia kuja hapa bwana, nakata tiketi wana gari lao linakuja hapa na nakaa Alhamisi na kutoka hapa Ijumaa naondoka kule, na sisi natoka hapa mpaka kule. Lakini sasa hivi ule mkataba mwisho wake Mbeya tunarudi huko, nao wale wanaishia kule. Sasa nini kinasababisha hivyo? Wewe ndio wakuuliza, sio mimi.
Inasikitisha, lakini kwa kweli inasikitisha.
Unanielewa? Kwa sababu.
Kama hiyo haitoshi, mazingira ya eneo hili kwa maana ya usafi, watu wengi wameonekana kutoridhisha na wengi wameenda mbali zaidi wakidai ya kwamba huenda TAZARA sasa inatelekezwa baada ya ujio wa SGR. Lakini maneno haya mimi sina uhakika nayo na wewe huna uhakika nao.
Wenyewe hawa hapa mashuhuda ambao wanatumia TAZARA kwa kila siku, kwa maana ya kusafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro, Mbeya na maeneo mengine, wanasema nini kuhusiana na TAZARA ya sasa na namna ilivyokuwa inafanya kazi huko nyuma, lakini kipi kunachozungumza kuhusiana na ujio wa SGR na namna ambavyo wanaamini wao imekuja kudhorotesha kabisa ufanisi wa TAZARA. Hawa hapa wananchi.
Wanachokifanya wao hawatoi taarifa, wanafanya wao jinsi gani wanavyoonea wao, ndio hivyo hivyo. Kwa kifupi, na swala hili sio leo kwa usafiri wa TAZARA, sio jana wala leo. Swala hili lipo sana sana, swala hili lipo sana, si kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro na wala sio kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam. Yaani kwa kifupi, gari hii haina ratiba maalumu. Kwa hiyo kama kuna viongozi watasikia swala hili, tunamuomba miundombinu ya usafiri mwenye mamlaka yake ajaribu kulifuatilia. Tuna imani serikali ya sasa hivi akili nyingi wapo kwenye standard gauge, lakini wasiangalie tu standard gauge, waiangalie hata hii tayo inaingiza mapato. Kuna wafanya biashara wanafanya biashara na tunafanya mapato, tunatereshana muda muda, ni kitu kimoja mali.
Mimi nasema uongozi wa TAZARA wajifikirie. Leo hapa mimi labda mimi sio mimi, labda wengine mtu alishajipangia kwamba anashuka sehemu fulani. Hawa mna mtu yoyote alipewa chai, sijui chakula cha mchana, sijui namna gani. Huni tu. Umemkalisha mtu tangu saa 8, labda ametoka Kibaha. Till now. Amekula nini? Kwa sababu alijua anatoka Kibaha, akifika hapa anapanda gari saa 8, anashuka sijui Mzenga, sijui wapi, nini hizo station za katikati, anaondoka. Lakini umemkalisha hapa mpaka sasa hivi hatujui. Wajitathmini na hao hiyo viongozi wanaojua, amini wenye kuhusika wafanye, tusidanganyane. Hata kama Tanzania na Zambia wavunje huo mkataba. Leo tuna bewa tatu tu ndio mpya, afu zote hizo mpya za jikoni, kwenye abiria hamna. Si mambo ya ajabu haya? Ndio hivyo.
Una wito gani kwa serikali?
Serikali bwana wabadilishe mkataba wa TAZARA kati ya Tanzania na Zambia, wafute. Kama nafikiri ilikuwa ni wazo la marehemu Mzee Sita hata na Magufuli, wafute, tujenge reli yetu. Leo hii hata ukiangalia huku pembeni majani, TAZARA sio hii, tuna Rovos Rail inatoka South Africa ile. Sasa unakuja kuona yani wanaanza kwa ekolojia hapa hapa station. Aibu. Angalia mitakataka hii. Aibu.